Jamani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hapa huwezi kusema Iringa oye, kwa sababu tuko kwenye changamoto, si ndio jamani? Kamwene, Mnogage. Ndugu zangu, kwanza nitambue uwepo wa Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Iringa, ndugu yangu Comrade Benjamin Sitta, viongozi wa BAKWATA wa wilaya hii na wamiliki wa soko, katibu tawala pamoja na watumishi wote wa serikali mlioko hapa, kamati zetu za usalama ya wilaya na ya mkoa, ndugu wananchi wenzangu wa wilaya ya Iringa, kipekee wafanyabiashara wa soko hili ambalo mmepata changamoto kubwa. Kwanza naomba umwambie jirani yako tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Tumshukuru Mungu kwa sababu gani? Yameungua machungwa, wangekuwa watu msiba ungekuwa mkubwa sana. Tuna watoto, tuna wagonjwa, tuna wazee ambao muda mwingi wanakuja kupata huduma hapa kwetu. Tatizo hili lingetokea kukiwa na watu hawa ndani, yawezekana tungekuwa tunazungumza habari nyingine. Kwa kwanza tumshukuru Mungu kwamba hakuna mwanadamu yoyote ambaye amepata madhara ya kimwili kutokana na changamoto hii. Changamoto pekee inayotusumbua sasa ni changamoto ya mitaji ya watu wetu kupotea, biashara zao kuharibika, muda wao kupotea na uchumi wa kila mmoja wetu kuyumba. Hii ndio changamoto kubwa ambayo tunaamini kama ambavyo Mungu ametuvusha kwenye changamoto zingine, na hii nayo itavuka. Tuseme amina. Ndugu zangu, kwa niaba ya serikali ya mkoa, kama mkuu wenu wa mkoa, naomba nichukue fursa hii kuwapeni pole sana kwa changamoto hii kubwa ambayo imetuathiri katika soko letu hili. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Iringa, kamati ya usalama ya wilaya ya Iringa pamoja na kamati ya maafa ya wilaya ya Iringa na mkurugenzi wa halmashauri kwa namna ya pekee ambavyo wameshughulika na changamoto hii ilipofika na kuhakikisha tumefikia hatua hii tuliyoifikia. Huo ndio uongozi. Viongozi makini ni wale ambao wanachukua hatua za haraka kwa maslahi ya watu wao, usalama wa watu wao na ustawi wa watu wao. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunakupongeza sana na tunakushukuru sana. Huo ni wajibu wako, lakini umeufanya vyema, na nikitegemea kwamba ndo tumekukabidhi kijiti juzi, lakini umeifanya kazi kana kwamba una miaka mitatu hapa Iringa. Hongera sana, na nadhani hiyo style itawasaidia sana wana Iringa. Sana sana. Mimi nimekuwa mkuu wa wilaya hapa na wajua watu wangu ni watu ambao wanahitaji ushirikiano, wanahitaji kusaidiwa. Na hata huu utulivu wanaoona ni kwa sababu wana imani na serikali yao. Wanajua serikali itafanya, serikali itafuatilia, serikali itachukua hatua. Kwa hiyo ni imani yangu Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ushirikiano huo uliojengwa na serikali utauendeleza na utausimamia vizuri sana. Na uzuri ni kwamba mimi niliyekuachia kijiti niko hapa hapa mjini. Kwa hiyo mambo ukiona nenda mrama mzee, piga kona, ingia pale tuyajenge, wananchi wetu waendelee kuwa salama kwenye maeneo yao ya biashara. Ndugu zangu, baada ya taarifa hii kusomwa, nimeambiwa watu zaidi ya 535 wamekuwa ni wahanga wa jambo hili. Lakini pia kamati ya usalama iliyofuatiwa na kamati ya maafa imeeleza ni kwa namna gani ambavyo tutavuka kwenye changamoto hii. Kwanza ilikuwa ni hatua ya uokoaji na uzimaji wa moto. Pili ni hatua ya kuhakikisha usalama kwenye eneo ambalo moto umetokea. Lakini tatu ni kuhakikisha biashara zinarejea. Na nne ni kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanatakiwa kuhudumiwa kipekee kutokana na changamoto hii, taratibu zinaanza ili waweze kusaidiwa. Na ni imani yangu kwamba hayo yote Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tutayafanya. Jukumu letu sisi kama serikali ya mkoa ni kuhakikisha maazimio yote, mpango wa muda mfupi na mpango wa muda mrefu uliopitishwa na kamati ya maafa ya wilaya vinasimamiwa kikamilifu. Kwenye hili nianze na ndugu zangu wa BAKWATA. Kwanza tuwashukuru kwa kuruhusu eneo lenu kuwa ni eneo la biashara na kuruhusu wananchi wote hawa kupata kipato chao kupitia hapa. Hii changamoto mlioipata BAKWATA sio changamoto yenu peke yenu, ni changamoto yetu sisi sote. Kwa hiyo tunawapeni pole sana. Lakini serikali inawahakikishieni ushirikiano wa kutosha katika kurejesha hali ya soko hili ili liweze kuwahudumia wananchi wetu. Jambo la pili ni kwa wananchi wenzangu. Hawa wananchi, ndugu viongozi wa BAKWATA, wanapategemea sana hapa. Kwa hiyo naomba sana vyovyote tutakavyoweza kufanya tuharakishe warudi waendelee na kazi kwenye maeneo yao. Na kwenye hili naomba katibu tawala kupitia kwa mshauri wa jeshi la akiba wa mkoa na wilaya, wekeni mkakati wa pamoja kupitia jeshi la akiba kuanzia siku ya Jumanne. Jumatatu tuitumie kwa ajili ya uratibu. Siku ya Jumanne zimamoto, jeshi la akiba na wengine wote ambao wanaweza kuwa ni wa msaada, iwekwe kambi hapa, pasafishwe pote pote, eneo lote lisafishwe, lirejeshwe kwenye hali yake. BAKWATA sasa mtu awali ni upi, lakini tutawasaidieni kusafisha eneo na kuondoa changamoto zote zilizopo hapa. Hiyo kazi itafanywa na serikali kuanzia siku ya Jumanne. Lakini jambo la pili, tunafahamu wapo ambao baada ya changamoto hii wamepoteza kila kitu. Lakini wapo ambao baada ya changamoto hii wanazo bidhaa zao walikuwa wameshanunua tayari.
Wale ambao wamekwisha nunua, nimpongeze mkurugenzi wa halmashauri kwa kutenga maeneo ambayo wanaweza wakaenda kwa muda huu walau wauze vitu vyao walivyonavyo visiharibike. Kwenye hayo maeneo wapokelewe, waanze kazi zao. Wakati huo tunachakalika ili waweze kurejea kwenye maeneo ambayo wameyazoea, ambao wateja wao wameyazoea na usalama wao wameuzoea. Najua baada ya tukio hili kumekuwa na maneno maneno mengi sana. Mimi ndo mkuu wenu wa mkoa. Nataka niwaambieni yaliyotokea ni ajali sawa na ajali. Msikubali kuchonganishwa na BAKWATA, msikubali kuchonganishwa na viongozi wa soko, msikubali kuchonganishwa nyinyi kwa nyinyi. Haya yametokea kama yanavyotokea maeneo mengine. Kikubwa tuache kazi ya serikali kupitia zimamoto, wafanye uchunguzi ukamilike. Uchunguzi ukikamilika watatuambia changamoto ilikuwa ni umeme, changamoto ilikuwa ni hiki, changamoto ilikuwa ni hiki. Lakini maneno yoyote ya upotoshaji ambayo hayana msingi wa kiuchunguzi tuyapuuze. Leo tunaweza tukadanganywa tuseme kwamba hii ni hujuma, BAKWATA wametuhujumu. BAKWATA wasema kama tumewahujumu basi tunapafunga hapa, tunajenga msikiti, nendeni. Atakayekuwa amekula hasara ni nani? Tusikubali kuchonganishwa. Tumeelewana vizuri jamani? Tusikubali kuchonganishwa. Maana nasikia maneno kwa mengi huko. Sisi ndio wana Iringa, ndio tunaijua Iringa yetu. Hilo jambo la pili. Lakini la tatu niwaombe sana ndugu wananchi wenzangu. Zinapotokea changamoto kama hizi, umoja na mshikamano ni kitu muhimu sana. Na kwa hili ndugu zangu mmeliweza. Hongereni sana. Mmekuwa wamoja na mmeshikamana. Nyinyi mnapokuwa wamoja mnairahisishia serikali kushughulika na kero zenu kwa wakati na kwa ufanisi zaidi. Lakini mkiwa mmegawanyika inakuwa ni changamoto. Huyu anasema hili, huyu anasema hili, huyu anapita huku, huyu anapita kule, inakuwa ni changamoto kubwa sana. Sasa tayari msingi tunao. Msingi wa kwanza ni maokozi na kurejesha eneo. Msingi wa pili ni kuhakikisha wafanyabiashara wanaendelea kufanya biashara. Msingi wa tatu ni kuhakikisha wale wote ambao wamepata madhara makubwa kwa kuwa na namna ya kuwasaidia ili waweze kurejesha nguvu yao ya kiuchumi. Msingi wa nne ni wale kwenye taasisi za fedha. Sasa wale katibu tawala kupitia kwa kamati yako ya maafa tupate taarifa hao wanaosema walikopa kwenye taasisi za fedha ni taasisi gani. Tukishazijua, katibu tawala waite mameneja wa hizo taasisi tuzungumze nao, wawepeni muda wa kutosha ili muweze kufanya kazi hiyo vizuri. Kama ni CRDB, kama ni NMB, kama ni taasisi zingine za fedha. Kwa hiyo kama mkuu wenu wa mkoa nitakuwa na jukumu la kuzungumza na haya mabenki, kwa sababu wote tuko hapa na hali wameiona. Sasa tutazungumza nao namna bora ya kuwapeni muda wa kutosha ili mfanye biashara kwa ustaarabu na ustahimilivu wakati tunajipanga kurejesha hiyo mikopo iliyoko mbele ya safari. Ujumbe viongozi wa masoko ya mkoa wa Iringa. Tumekuwa tukishuhudia changamoto mbalimbali za masoko kuwaka moto kwa namna mbalimbali. Ujumbe wangu wa leo, naomba nielekeze wakurugenzi wa halmashauri katika halmashauri zote za mkoa wa Iringa kuhakikisha katika masoko yetu ya binafsi na masoko yetu ya serikali kuwa na mkakati maalum wa ulinzi wa haya masoko. Ulinzi wa masoko utasababisha usalama wa mali za watu wetu, uhakika wa biashara kwa wananchi wetu, lakini uendelevu na ukuaji wa biashara kwenye maeneo husika. Tumekuwa tukiona masoko yakiungua huku na kuungua kule na kuungua kule, na sababu saa nyingine zinajirudia ni zile zile. Zipo changamoto zinazotokana na miundombinu ya umeme, zipo changamoto zinazotokana na hujuma za kibiashara, ziko changamoto zinazotokana na uhalifu. Lakini ukweli ni kwamba pamoja na changamoto zote ambazo zimekuwa zikiathiri kuungua kwa masoko, ni lazima tuimarishe mkakati wetu wa ulinzi wa masoko. Kwenye hili ni lazima katika kila soko kuwe na kamati ya usalama ya soko, na ninamuelekeza kamanda wa polisi wa wilaya, mainspekta wa polisi wa kata ambao kata zao zina masoko watawajibika moja kwa moja kuwa sehemu ya wasimamizi wa kamati hizo, kuzijengea uwezo na kupokea taarifa za mara kwa mara juu ya mwenendo wa usalama wa masoko husika. Na hapo ziko mbinu, mpeane mbinu za namna ya kudhibiti kwa watu kuingia na watu kutoka. Ziwepo mbinu za kudhibiti usalama wa soko mnapokuwa sokoni na mnapokuwa hampo sokoni. Sio mtu anaacha ametoka sokoni salama, kesho anaambiwa kila kitu kimekwenda na maji. Hizo habari zinajirudia kila siku ndani ya nchi, hatuwezi kuruhusu. Pale tunapoweza kuweka kampuni ya ulinzi iwekwe, ili mambo yakitokea tunasema wewe kampuni utatulipa. Tumeelewana vizuri? Pale tunapoweza kufunga kamera tuweke, ili tujue muda huo aliingia nani sokoni, alitoka nani sokoni. Lakini pia tuwe na watu ambao watakuwa na kazi ya kukagua wakati tunafungua soko likoje na wakati tunafunga soko likoje. Maana kuna mtu mwingine tunaamini tumefunga soko, kumbe mwenzetu aliacha anachemsha maharage humo ndani. Sasa lazima awepo mtu wa kujua nani kaacha anachemsha maharage, nani alisahau jiko lake la gesi, nani aliacha moto unawaka chini ya meza. Haya yote lazima yafanyike kwa ukamilifu mkubwa.
Kwa hiyo ajenda ya usalama wa masoko lazima iwe ni miongoni mwa ajenda za kipekee ndani ya mkoa wetu. Na kwenye hili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama, naomba utekelezaji uanze. Mainspectors wa polisi wote ambao kata zao zina masoko waitwe, wapewe maelekezo ya kimkakati, na viongozi wa masoko hakikisheni mnaunda hizo kamati na mnaanza kupata mafunzo na uratibu ili tudhibiti uholela wa kuugua kwa masoko katika maeneo yetu. Jambo la pili, niwaombe sana ndugu zetu wa jeshi la zimamoto na ndugu zetu wa TANESCO, wekeni utaratibu wa ukaguzi wa miundombinu ya masoko mara kwa mara, na pale mnapobaini changamoto, mna wajibu wa kuelekeza mamlaka zinazosimamia masoko husika kuchukua hatua. Tusiwe tunakutana kwa ajili ya majanga, tukutane kwa ajili ya kudhibiti majanga. Huo ndio wajibu wetu kama viongozi. Mna jukumu la msingi la kuhakikisha sasa wewe pamoja na TANESCO na watu wa zimamoto mnakuwa na joint operation za kukagua hali ya masoko yetu. Pale mnapoona nyaya zimekaa vibaya, mnawashauri, wanapata muda wanarekebisha nyaya. Pale mnapoona kwamba kuna changamoto labda ya vibanda vimebanana mani, mnawashauri kwamba hapa ikitokea changamoto italeta, wanafanyia kazi. Itatusaidia sana. Ni bora tudili na kinga kuliko tiba. Kinga itanusuru uchumi wa watu wetu na usalama wa watu wetu wakati wote. Jambo lingine ambalo nataka kuzungumza na nyinyi ndugu wananchi wenzangu, na waombeni sana tuwe watulivu kipindi hiki ambacho tumepitia changamoto. Makwazo hayana budi kuja, ila ole wake ayasababishaye. Mungu atatuvusha. Ametuvusha kwenye mambo mengi, na hili nalo Mungu atatuvusha. Kitu pekee ambacho tunatakiwa tufanye kwa pamoja ni kuhakikisha tunarudisha hali ya biashara, hali ya huduma na hali ya uchumi wa mtu mmoja mmoja. Hilo ndilo jambo la msingi ambalo lazima tulifanye. Na mimi nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa sasa inabidi upate taarifa za kila baada ya siku 7. Kwanza tuanze na hiyo ya Jumanne, ambako naelekeza sasa mshauri wa jeshi la akiba hapa mjini na mshauri wa jeshi la akiba mkoa, vijana wachukuliwa jeshi la mgambo waje hapa chini ya usimamizi wa zimamoto na jeshi la polisi siku ya Jumanne. Mambo mengine yote tutaratibu ofisi ya mkuu wa mkoa pale. Hawa vijana waletwe hapa, kazi ifanyike hapo, pawe safi. Nikipita hapa Jumatano jioni nisikute uchafu uliopo pale. Kila kitu kiwe kimetoka. Kimetoka. Watu wa BAKWATA, mpango wenu mlionao hatuwezi kuwaingilia nani, lakini hakikisheni pia eneo sasa mnalizungushia, mnaanza hiyo mipango mliokuwa mmekubaliana. Lengo langu natamani niwaone watu niliowakuta mashine tatu wanaendelea kubaki mashine tatu. Au mnasemaje wazee? Hiyo ndio dhamira yetu kama mkoa, ndio dhamira yetu kama serikali. Kwa hiyo tutahakikisha yale yote ambayo yanaigusa serikali katika kufanikisha hayo yanafanyika. Na hizi porojo porojo na propaganda, oh ni mkakati, ni mpango. Mpango Iringa. Iringa tucheze sinema sisi. Huu ni mji wa watu wenye akili, watu timamu ambao hawaishi kwa siasa siasa, wanaishi kwa uhalisia. Na ni watu wachapa kazi, ndio maana tunapambana kazi zifanye nini? Ziendelee. Hatuwezi kuruhusu watu walikuwa wanafanya kazi wakae nyumbani bila kazi. Jukumu letu ni kuhakikisha watu tuliokuta wanafanya kazi tunatengeneza mazingira waendelee kufanya kazi. Na hiyo ndio kazi yetu na wajibu wetu kama viongozi. Baada ya maelezo haya, ndugu zangu, niwapeni pole tena na niwasilishe kwenu salamu za serikali kwa ujumla, lakini salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli ameguswa sana na jambo hili na akasema, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yale yote yaliyoko kwenye uwezo wako nenda kayafanye, watu waendelee na kazi, na yale ambayo unahitaji usaidizi wa serikali kwa maana ya wizara, usisite kuchukua hatua. Na mimi nataka niwaambieni, Iringa tunatosha na tunajitosheleza, ili jambo litapita. Litapita. Kwa kila ambaye anahusika kwenye maelekezo niliyoyatoa, naomba akafanye wajibu wake, ili tusije tukaongea lugha gongana mbele ya safari. Lakini jambo la pili, uzuri hapa mkuu wa wilaya napajua, na mimi naishi hapa hapa, na hawa jamaa wana namba zangu za simu. Kwa hiyo wakianza kuona diblo dibala wataniambia tu, nitatimba hapa mzima mzima ili turekebishe hayo ambayo yameanza kukosewa mapema. Kwa hiyo niwaombeni wananchi wenzangu, tuwe na uvumilivu, tuwe na ustahamilivu, na niwaombe ndugu viongozi wa BAKWATA kwa yale ambayo tayari mmeshajipangia, anzeni. Siku ya Jumanne mimi nitawasaidieni kwa niaba ya serikali na timu yangu, tutawasaidieni kuondoa yote yaliyoko pale, matakataka yale, ili pabaki wazi, eneo liwe salama, ili mpate nafasi ya kuanza kujipanga vizuri. Wakati huo niwatakie heri wafanyabiashara ambao walikuwa na bidhaa zao na wanaenda kuziuza kwenye maeneo mengine. Najua kuna ugumu wa kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, kuzoea wateja na mazingira, lakini jambo hili tunataka liwe la muda mfupi sana ili biashara zetu ziweze kurejea. Lakini jambo la mwisho, kwa wale ambao watakuwa hawakuwa na biashara za kwenda kufanya maeneo mengine, katika kipindi hiki kifupi cha uvumilivu, niwaombe sana msiingizwe katika fikra mbaya, ni ulozi, wamewaloga, kuna mchawi amefanya. Hapana. Wewe kuwa mvumilivu, jipange, soko likikamilika urudi kuendelea na biashara. Usiruhusu mtu yoyote kujaza habari mbaya kichwani. Tumeelewana vizuri eh? Maana unapopata matatizo inabidi uwe makini sana kupokea ushauri.
Kuna watu watakupa ushauri unaokujenga na kuna watu watakupa ushauri utakao kubomoa. Kwa hiyo ni vyema sana ukawa makini sana upokee ushauri wa namna gani wakati wa changamoto kama hizi. Lakini naomba mkuu wa wilaya unifikishie salamu. Jana nimeambiwa amekuja hapa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi na mzee wetu mzee Asas, na amesema kwamba yuko tayari kuungana na jitihada zote za wilaya katika kuwasaidia wananchi. Mwambie sisi kama mkoa tumebariki wazo lake na tuko tayari kumpa ushirikiano wa kutosha kuwasaidia wananchi ambao wanadhani anaweza kuwasaidia kwenye jambo hili. Najua jana hakutaka kusema chochote kwa sababu anajua utaratibu wa maafa ni lazima mambo yote yawasilishwe kwenye vikao, na yeye hakutaka kuingia kwenye mtego wa kusema kitu. Lakini wakati nakuja hapa akasema mimi nina jambo langu na hao watu, najua madhara ya kuanguka kibiashara, lakini naomba mkuu wa wilaya akikamilisha tutajua namna ya kufanya. Sasa kamilisha wewe ili mzee naye ajue namna ya kufanya, afanye, alafu afanye kabisa. Au mnasemaje jamani? Mwisho kabisa ndugu zangu, ndugu wananchi wenzangu wa mkoa wa Iringa, ndugu wafanyabiashara mlioko hapa, kwa sababu changamoto iliyotukuta ni changamoto kubwa na imeathiri watu wengi, niziombe taasisi mbalimbali, jumuiya na makampuni yanayofanya kazi ndani ya mkoa wetu wa Iringa, kila anayedhani anaweza kuwashika mkono ama kusaidia kurejesha hali ya watu wetu waliopata madhara, milango iko wazi kwa mkoa wa Iringa. Tuje tuwashike mkono kina mama hawa ambao wanahangaika, vijana hawa ambao wanahangaika, kina baba hawa ambao wanahangaika. Tusisite. Kama unalo jambo la kufanya kupitia BAKWATA, njoo utoe taarifa kwa mkuu wa wilaya. Kama unalo jambo la kufanya kwa ajili ya wakina mama na vijana, njoo umuone mkuu wa wilaya. Na mkuu wa wilaya, tengeneza uratibu mzuri kwenye kamati yako ya maafa. Kama kuna namna ya kupokea michango, kuna namna ya kupokea usaidizi wa ujenzi, kuna namna ya kusaidia mitaji, usiache, ili kila mwenye nia njema ya kuwasaidia Watanzania wenzake asirudi nyuma katika hilo. Asije akawa na moyo wa kusaidia, lakini sisi tumefunga milango. Tusingetamani kufunga milango kwa mtu yoyote ambaye angetamani kufanyika baraka kwenye maisha ya wenzake ambao wamepata changamoto. Baada ya maelezo haya, Mungu azidi kuwabariki na kuwatunza. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na ni imani yangu kwamba Mungu atatuvusha. Asanteni sana.